Simba dhidi ya Lipuli, mechi ambayo ilimalizika kwa suluhu bila bila. Kwenye mchezo huu kwa kuna matukio mengi sana, na moja kati ya tukio linilikumbusha kwenye uwanja wa Taifa ilikuwa ni mechi ya Njombe Mji dhidi ya Yanga msimu uliopita. Kuna golikipa ambaye alidaka nje ya box na akaonyeshwa kadi nyekundu, lakini huyu wa Lipuli ilikuwaje kuwaje? Tukio hili lilikuwaje? Aliudaka nje ya box ama aliuzuia kwa miguu? Tuna tukaangalia tukio lenyewe, na kama aliudaka mwalimu hapa Hemed Mteza na Osman Kazi wataniambia kama alistahili ni kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo huu. Kazi hii ni moja kati ya tukio ambalo nilikuwa nalisubiri kwa hamu sana siku hii ya leo, uweze kunipa elimu. Ilikuwaje? Aliepuka vipi kuonyeshwa kadi nyekundu golikipa?
Mimi napenda kutumia neno history. Simba wamekuwa wahanga wa matukio haya. Simba Mbeya City.
Kwamba golikipa anadaka nje ya box.
Simba Mbeya City. Owen Chaima. Meddie Kagere, sorry, nani yule Mrundi striker wa Simba?
Lodi Mavugo alikuwa.
Mavugo. Alitaka kumpiga kanzu akafunga goli, Chema akacheza kwa mkono.
Hakuonyeshwa kadi.
Mpira uliendelea. Alafu referee alikuwa nani? Alikuwa huyu alichezesha mechi ya Kagera na Yanga.
Adongo.
Ya Adongo. Sasa hapa tunayo mwanadada wetu Florentina Zablon.
Florentina Zabron.
Leo mimi sitasema hapo, mwalimu wangu atanisaidia. First of all, is there any offside hapa, mwalimu?
Wakati hiyo pasi inapigwa.
Yeah. Obviously. Sio ni offside kwa sababu kwa mbele hapa swala la offside hapa halipo. Au sivyo?
Hebu rudie tena.
Inakuja mwalimu, usio na wasiwasi.
Ha?
Tuna shot nyingi, yani hapa hapa weji nafasi tu. Yellow card.
Kwa hiyo faulu aliiona kwamba golikipa amedaka.
Kaiona? Kaiadhibu? Yes. Kaona, alafu uzuri mmoja position yake. Sawa? Position ya mwamuzi ina msupport kuiona hii tukio.
Florentina.
Kwa sababu yuko upande wa ule ule ambayo goalkeeper kaucheza kwa mkono. Sawa? Eyesight yake incident hii hapa anaiona vizuri. Au sivyo? So no doubt kwamba tukio ameliona.
Na ndo maana ameweka mpira wa adhabu pale upigwe.
But baada ya kuona kumwonyesha yellow card, was it right? Mwalimu, uwanja ni wako.
Hapa kuna makosa mawili. Moja, jumping at an opponent. Goalkeeper yule amerukia jumping, ipo.
Jumping ambayo yeah, ipo hapa kwenye nani? Yes. Jumps at imeandikwa, yeah.
B, nyingine holding au handling the ball.
Aha. Outside. Outside.
Handling the ball outside the penalty area, kwa sababu yeye ni goalkeeper.
Ndio.
Eneo lile anatakiwa acheze kama mchezaji wa kawaida wa ndani,
Ndio. Akishatoka nje ya penalty box.
akishatoka nje ya penalty.
Musa, take this. Ukishatoka nje ya penalty box unabadilika, yale mamlaka ya kucheza mpira ndani ya box yanaondoka, huna tena yale mamlaka.
Sio golikipa tena. Nikumbuka
Ukishatoka nje ya penalty box yako.
ndo ananikumbusha Thiago Motta anasema anataka kubadilisha mfumo wa mpira wa miguu. Awe na aje na formation ya 2 7 ngapi inakuwa 2 7 ngapi sijui 4. Kwa hiyo anakuambia hata golikipa 2 7 9 2 na 2, si ndio?
274 itakuwa 13.
2 7 2. Yes. Kwa hiyo anakuambia golikipa anakuwa ni sehemu ya midfield.
No.
Ndio hiyo ndio ninachokiona hapo. Huyo kashakuwa sehemu ya midfield.
Serious.
Kashatoka sasa, anatoka huko tena afanyisahau kama ni golikipa. Lakini swali langu ni moja kazi.
Asante wa. Yeah.
Huo golikipa alivyo slide hapo, mikono ilitakiwa iweke hivi.
No, hawezi kuweka hivyo. Movement of the hand towards the ball. Movement kwa sababu sawa, hajadaka kwa makusudi.
Hakudaka kwa makusudi lakini
Na mimi naomba kuuliza position ya mikono inakuwaje kwa mtu wa kawaida? Unaweza kutembea hivi?
hauwezi. Kwa hiyo ndo nataka niulize na mimi ange slide vipi
Angalia hapa. Angalia yani alichokifanya huyu goalkeeper. Sawa. Wakati ule mpira ulivyopigwa ame dash kuelekea,
upande ule mpira ambao unaenda.
yes.
Unaona? Sasa ile kudash tayari ameshapeleka mkono. Unaona hapa? Mwangalie vizuri goalkeeper Musa. Unaona? Amelalia upande wa huku. Angebaki stationary, mikono ingebaki nyuma. Lakini yeye amelalia. Au sivyo mwalimu? Amelalia kushoto kwake.
Okay.
So hiyo nadhani ndio inayosababisha iwe nani, iwe alistahili kuonyesha red card.
Na ingekuwa rahisi sana kwamba tukio hilo lingeweza kuachwa kwamba kama sijaona hivi. Umeelewa kwamba mpira ungeendelea.
Position yake hii hapa. Ah, Musa. Please, let's have a break.
Haya bwana. Hilo ni tukio moja kwenye mechi ya Simba dhidi ya Lipuli, lakini tukio jingine lilikuwa ni linamhusu nahodha wa Simba John Raphael Bocco. Alifanyaje John Raphael Bocco? Tuwe tukaangalie katika mchezo huo dhidi ya Lipuli. Kazi kwenye tukio hili John Raphael Bocco ilikuwaje?
Musa, hebu unajua hii kitabu mimi nimeshika fashion tu. Naomba nikupe wewe hii kitabu usome makosa ya nani hii ya direct free kick. Tafadhali. Sawa? Nisomee haya makosa ya direct free kick hapa.
La kwanza ambalo ni charges.
Aha.
La pili ni jumps at kicks or attempts to kick.
Aha.
La tatu ni pushes, strikes or attempts to strike kwenye mabano including headbutt, tackles or challenges, trips or attempts to trips.
Aha. Aha. Aha.
Yes, naona ndo hayo makosa.
Haya, endelea mbele.
Tuendelee, endelea mbele,
Endelea mbele. Kuna zingine tatu ziko huko mbele.
Inapoanzia kwenye if an offense involves contacts, it is penalized by direct free kick or penalty kick.
Aha.
Careless is when a player shows a lack of attention or consideration when marking challenge or acts without precaution. No disciplinary sanction is needed.
Okay. Sawa.
endelea,
Reckless is when a player acts with disregard to the danger to or on consequence for an opponent and must be cautioned. Na ya mwisho, using excessive force is when a player exceeds the necessary use of force and or endangers the safety of an opponent and must be sent off.
Aha.
geuza, geuza.
Endelea. Ukurasa unaofuata hapo.
Kwenye direct free kick is awarded if a player commits any of the following offenses: handle the ball deliberately except for the goalkeeper within their penalty area.
Aha. Handles the ball deliberately. Hii tungeweza kuitumia katika ile tukio la goalkeeper outside his penalty area.
Except for the goalkeeper.
Sawa. Ah, usifunge. Endelea. Inayofuata baada hiyo, handles the ball.
Hapa kuna holds an opponent.
Stop. What?
Holds an opponent.
Mwalimu, kazi kwako.
Goalkeeper tayari alimhold opponent ili asifuate mpira.
Goalkeeper ama beki kwenye tukio hili? Alikuwa ni beki.
Ah, hii back, hii back holding.
Amefanyaje?
Ameonekana kumzuia.
Amemvuta shati, hakuvuta shati pale, alafu akajifanya kama yeye hakufanya nini, hahusiki.
Hapo. Sawa?
Ni mkono ama ni shati? Kwa picha hiyo hapo kazi, hebu tukuzie.
Hapa
Huu ni mkono wa beki wa Lipuli ndio upo kwa John Raphael Bocco.
Mkono ule
unafanyaje?
Unamzuia
Nani yuko kwenye nafasi ya kwenda kucheza mpira?
John Raphael Bocco.
Ha?
John Bocco.
Ambaye yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira ni Bocco.
Na yeye ndo alikuwa anashambulia
Kwa hiyo ipo impact ya huu mkono kusababisha Bocco asifike kwenye,
mpira.
ambayo ni kosa ambayo hapo kwenye sheria za mpira wameizungumzia holds an opponent, yani ana mzuia mshambuliaji, sio?
mzuia,
Kama anamzuia mshambuliaji ndani ya penalty box inakuwaje?
Penalty.
ni penalty kick.
Na itakuja kwenye masuala yale yale ambayo tuliangalia kwamba ni penalty kick, lakini alikuwa ni beki wa mwisho, ilikuwa ni nafasi ya wazi kwa sababu hapo inavyoonekana hakuna beki mwingine kwenye hilo tukio alipopitwa huyo.
Naomba tulitizame tukio mpaka mwisho, okay?
Alikuwa ni beki wa mwisho. Si unaona? Alikuwa anakwenda kukutana na golikipa moja kwa moja.
So penalty with a red card.
Yeah.
Au sivyo?
Haya. Twende kwenye tukio la mwisho kazi kwa siku hii ya leo, na nikujuze tu, hili ni tukio ambalo najua ulikuwa unalisubiria kwa hamu kabisa. Meddie Kagere. Meddie Kagere huenda angewanyanyua wekundu wa Msimbazi uwanja wa Taifa na kuwapa furaha, kwa sababu goli la dakika za mwisho huwa lina raha yake bwana. Kama ilikuwa ni bila bila, alafu unapata bao dakika ya mwisho, furaha yake inakuwa sio na sawa sawa kupata goli dakika ya kwanza. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuangalia goli la Meddie Kagere ambalo likataliwa kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Ni kweli alikuwa offside? Umeona kwenye mitandao kwa Instagram watu wameruka kweli kweli wakisema kwamba Simba amenyimwa goli. Sisi kazi yetu ni kuweza kuclear mambo hapa kazi.
Kabla hujakimbilia kwa Meddie Kagere na goli la dakika ya mwisho, Musa, nipongeze basi Marouane Fellaini. Juzi kaivusha Man U. Goli la dakika 90 umezungumzia.
Ilikuwa offside?
Charles Simon.
Offside inahukumiwa wapi mwalimu? Yaani tunaposema hii ni offside.
Mpe kitabu kazi asome kidogo.
Du! Nichukue tena kitabu?
Chukua kitabu kidogo.
Mama yangu.
Mimi nataka kujua offside inahukumiwa wapi?
Nisome tena kitabu jamani. Offside sheria namba 11 bwana. Sio? Kama offside ni sheria namba 11, mimi nimekuwa nikiimba mchezaji aliyeotea ni yule aliyoko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili au na mpira. Au na mpira. Wakati mpira unapopigwa kuelekea kwa mshambuliaji mwenzake, au sivyo?
Ndio.
Sasa mwalimu, hapa uwanja ni wa kwako.
Ndio.
Naomba itizame tukio kwanza vizuri. Sawa. Huyu mchezaji huyu hapa nitampa namba.
Ni alikuwa ni Rashid Juma.
Rashid Juma.
Bado alipiga mpira.
Hapa
Meddie Kagere.
Tunaye John Bocco.
John Bocco.
Sawa. Offside tunaihukumu wakati gani mwalimu?
Mpira ukipigwa
unapotoka
na nani?
Na ndugu yake.
Na ndugu yake.
Na ndugu yake.
Ndio tunaanza kuhukumu hapo.
Pale tunaweza kuhukumu.
Sawa. Sasa huu mpira hapo unapigwa na nani? Na Rashid Juma ambaye ni mshambuliaji wa timu ya Simba.
Ndio.
Baada ya mpira kupigwa, yupo
hapo blue.
Yes, tu hapo blue. Kuna defender hapo blue namba 1.
Ndio anakaa iko karibu sana na mstari wa ule uchora hapo, si ndio?
Sawa.
Kuliko beki yoyote wa Lipuli ama yeye ndo anaonekana ipo karibu na mstari ule uchora.
Yes. Yaani yupo kwenye,
hajaugusa mstari lakini yupo karibu na mstari.
Halafu yupo Meddie Kagere. Lakini mbele ya Meddie Kagere
ipo John Raphael Bocco. Au kwa hapo ya okay, kuna beki wa mwingine wa Lipuli.
Sawa. Hapa mwalimu, offside yuko wapi?
Hamna. Kwa sababu huu ndio mpaka wetu mweupe. Na wote wachezaji wako onside.
Na mpira ushapigwa.
Mpira bado haujapigwa.
Mpira bado haujapigwa.
Yaani hapo mpira ndio unapigwa.
Ndio unataka kupigwa. Haujatoka kwenye mguu wa mpigaji.
Hapana, ngoja tuutoe. Sawa, ngoja tuutoe. Mstari utakapoondoka tu huo mpira utauona unachezwa.
Na hapo ndo tunapoweza kuhukumu offside. Kwa sababu kwa mujibu wa mwalimu mpaka hapo inaonekana hakuna offside, si ndio?
Hapo sasa.
Play tuone.
Hapo sasa.
Offside.
Offside iko wapi Kazi?
Offside hakuna kwa sababu hawa wameondoka baada.
Nataka tujue hapo mpira ulipopigwa kwa sababu
Hapa ndipo mpira ulipopigwa.
Ndio.
Sawa.
Hapa hakuna offside.
Ha?
Na wao wameondoka baada ya mpira kufanya nini?
Kupigwa.
Kupigwa. Kwa hiyo automatically hawawezi kuwa offside.
Mimi hapa mimi na deal na huyo hapa, huyo. Huyu. Sawa. Huyu hapa ambaye ndio defender aliyeenda kumkaba.
Alikuwa ni Ali Sonso.
Hapana, no. Huyu anaitwa, aliwahi kupitia Simba tena huyu
Miraji.
Miraji. Miraji Ada. Nasikia? Wakati huo mpira unapigwa yeye, tusiongee kwa nani hii, tuongee kwa picha inavyoonyesha. I don't know. Hapa mimi sioni, kwangu mimi Musa, kiukweli kabisa There's no offside.
haikuwa offside.
Haikuwa offside. Maana ni kwamba offside ya siku hizi Ni kwamba mpira ukiupiga tap, regardless ya distance uliyotembea wewe, ndugu yako ukianza kuondoka wakati uko onside, still bado utakuwa onside mpaka utakapofunga goli kule.
There's no offside. Meddie Kagere yuko onside kabisa.
Okay.
Sasa kwa sababu hawa wote walikuwa Onside.
onside.
Na hawa wameufuata mpira baada ya kupigwa wakitokea kwenye onside position.
Sawa. Mimi nadhani hilo tumelimaliza hapo Osman Kazi na limekaa vizuri. Nikushukuru sana Mwalimu Hemed Mteza, nikushukuru pia Osman Kazi kwa ufafanuzi mzuri ambao umetupa kuanzia clip ya kwanza mpaka ya mwisho. Asante sana pia mtazamaji ambao umefuatilia Kipyenga cha Mwisho mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Musa Kawambwa, nilikuwa hapa na jopo la wataalamu. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa, ambapo najua kutakuwa kuna matukio mengi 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 mengi. Endelea kuangalia Azam Sports 2, burudani kwa wote.